Uvira.
Hakuna msanii analipiwa mzuri kunishinda mimi.
Kwa nini umeroga sana huu mwaka?
Hapana kuroga, kujiaminia tu. Sina njala. Sina njala.
Una njaa. Yaani unapupa na maisha.
Basi utanitishia dala 100?
Jamais.
Hapana. So nifanya kazi ya dala 100.
Unajua kama utazipata tu. Kwanza vipi kuhusiana swala nzima la mama watoto ambaye ni pacha wako? Tunamfahamu kwa jina la Brisex Briana, Brimani, kwa maamuzi gani?
Swala
Kama umesikia kweli amekulaghai kama mpenzi wako
kuchukua maamuzi ndo hai.
ya kukuacha. Yaani mfano amekuchukua, amekuacha. Ni watu ambao mlikuwa mnapendana kweli, amekuacha.
Kisha nani mwalifanya maamuzi? Yeye alifanya maamuzi ya kuniacha. Kisha mimi nichukue maamuzi gani tena?
Fikra yako sasa, unataka kuchukua maamuzi gani?
Fikira gani?
Kumuomba samani wewe.
Mimi sinaishi tu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, wapenzi wafuatiliaji wa KTV, tuwakaribishe kwa mara nyingine tena. Leo tutakuwa na mtu muhimu kwenye kile kipindi chetu ambacho tunakizoea, kipindi ambacho kinaitwa Uva Talent. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa kufahamu maisha ya msanii. Utajua mengi kuhusiana na swala nzima la huyu ambaye tuko naye hapa sasa hivi. Kikubwa tu ni kuombe endelea kushare video zetu kwa wengine, usiwe mchoyo bana. Unapofanya video kama nzuri kama na hii, unapoipata share na wengine. Ongera kwa nyinyi ambao tayari umeshaji abone, ongera kwa wale ambao wanaendelea kutoa like zao. Ni kitu muhimu kabisa, tuendelea kuwamwagia maua. Mimi naitwa Barwan Muhenga na leo tuko naye Abon? Tutafahamu mengi kuhusiana na swala nzima la Mr. Gave, ni kipi anachokiandaa, so endelea kuwa na sisi mpaka mwisho wa kipindi hichi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, inakuwaje mzee baba?
Ya safi sana.
Jisikie huru hapo kwa KTV, Kibenge TV. Yaani ni nyumba ya watu wote kabisa.
Asante sana. Ya hongereni.
Naona mwili umekubali mzee baba. Kwa muonekano sijui ndo vyakula, sijui raha ya Burundi.
Bo ni wakati ndio na dili zinagongana kweli.
Hao ndo madili yanagongana. Dili zinagongana
Kushukuru kwa kila jambo. Dili zinagongana, tunashukuru Mungu tunapata kidogo na maisha yanaenda.
kabisa. Ewa, niliona juzi bwana Ashiliana na kuposti na anakusifia sana vile.
Sielewi.
Niliona juzi Ashiliana na kuposti na anakusifia sifia sana.
Ah. Mimi siyaona.
Kwani unaamini hicho?
Aliposti haya.
Unaamini hicho?
Sinaweza katoki. Unajua nini hiyo siniposti?
Kwanza vipi kuhusiana swala nzima la mama watoto ambaye ni pacha wako? Tunamfahamu kwa jina la Brisex Briana, Brimani, Bri Falanga.
Swala alifanya.
Nimesikia habari nzito sana kutoka kwake mzee.
Ulisikia wanasema
Sijui umechukuliwa, sijui. Yaani mpaka sasa mpaka unaweza kuitwa mjane. Sijui umefisha mpenzi, sijui ndo wamemchukua tayari na kuaje hapo.
Kuhusu hizo habari mi sina commentaire ya mingi. Kama gisi wewe ulisikia na sina mimi nasikia.
Gisi inavyosema. Vile watu wanasema so babideta. Yaani vinasemekana semeka.
Kama gisi wewe unasikia na mimi nasikia vile. Sasa sina commentaire naweza kaweka pale.
Lakini tuanza ufumbuzi. Kama hichi kitu kitakuwa kimetokea, mfano Brimani amekulaghai, amevunja confiance entre wewe na yeye. Mwisho wa siku unaweza kuchukua maamuzi gani kama umesikia kweli amekulaghai kama mpenzi wako?
Kuchukua maamuzi ndo hai.
Ya kukuacha. Yaani mfano amekuchukua, amekuacha. Ni watu ambao mlikuwa mnapendana kweli, amekuacha.
Kisha nani mwalifanya maamuzi? Yeye alifanya maamuzi ya kuniacha. Kisha mimi nichukue maamuzi gani tena?
Fikra yako sasa, unataka kuchukua maamuzi gani?
Fikira gani?
Kumuomba samani wewe.
Mimi sinaishi tu. En fait, kuhusu hiyo masije sina ya kukomante sana. Labda muhusika yeye pekee anaweza kakomante. Kwa hiyo siwezi nikazungumza kisi wewe unaona na ndio sina mimi naweza kuwa naona.
Yaani kwa hiyo siku moja tumwalike hapa Brimani tuzungumze naye.
Si ni mpango wenu sasa.
Tuone kitu muhimu sana.
Kuhusu hiyo siwezi komante bien.
Bwana, hongera kwanza kwa video ambayo ulifanya kali ya kijingijingi. Kwa upande wangu nimeikubali, hata kama ndio katika maisha hapakosagi mtu wa kupinga.
Asante, asante sana. Ndio, asante. Nafikiri video zote tutazifanya zitakuwa nzuri na ingine yenyewe itakuwa nzuri.
Lakini kwa nini mnapenda kufanyia video nje ya Uvira sana wakati hapa kwenye kuna maproducer?
Hapa kuna maproducer lakini hapa kwetu tungali nyuma kidogo, tere milie. Tunapenda kufanya vitu ya matala. Tuko na kura ya matala.
Bukavu si wanakwenda au?
Nauliza, mimi nasema hapa.
Hapa Uvira.
Sio sema hapa.
Yeah. Kwa upande wa Uvira.
Upande wa Uvira. Pia tufanye video ya matala. Hapa kwetu tuko na kura.
Kura ipo.
Iko kura wapi? Ushaona kura wapi?
Kura ipo, swali la waka Kibenge hapa au?
Isha katika mara ngapi?
Kwa hiyo Burundi kuna umeme?
Ndio, Burundi kuko umeme na kunakuwa nani nafasi yenyewe kunaturahisishia vitu vinakuwa vinaenda faster sana. Hapa tu ya nani sana, ndio wa producteur biko banafanya kazi ya bien, mais watu hawaelewa vitu ya mavideo. Kwanza mgambo ya ba video queen, piko unakutana ni bamonje biko ajitolea, batoto bamonje kwa wanaweza jitolea kufanya vile vitu.
Na hapo akijitolea inakuwa ni shida.
Pale wanaanza mconsidérer malaya hivi na hivi, sababu yote inakuwa vinasumbua huko.
So hayo yote yani kwa Burundi ni mepesi kuyapata.
Kwa Burundi, kwa Burundi vishakuwa nyepesi sana juu Burundi hawezi hangaika na video queen, hawezi hangaika na malocation, lakini hapa juu upate mfano, upate sehemu nzuri ya kuchezea, utaanza maréunion hapa mpaka fasi tu utachezea tu, napiga picha na mimi naenda. Banaanza maréunion hapa mpaka hapa, mnataka kuyafanya nini, mko hivi na hivi huko, unaelewa? Sasa unakutana piko vigumu sana, hiyo culture ya kuwa sana mu babose wa hapa, yani milieu yetu ingali
Ingali chini sana.
Afadhali Burundi kidogo wanaanza enda naelewa, malgré nabo walikuwaka hivyo, maybe wana naelewa.
Lakini pamoja na uzito wetu wa producteur hapa, ni program ambayo unamkubali kwa upande wako kwa hapa nyumbani kwanza Uvira? Fatana na umeme kukosekana kwa baadhi ya materiel, lakini ni nani ambaye kidogo unamkubali kwa baadhi ya maproducer?
Bo ba producer wote ba hapa bote na bakubali. Nikisema nichague umoya na kuwa sitendei haki ba producteur wote. Bote wanafanya kazi ya nguvu mnivo hapa kwa kufanya maœuvres za vile. Mui changamoto ya hapa, msanii kwanza anakuletea $20 ya nani ya budget ya clip. Unaanza changanyikiwa, utafanya video ya Utafanya video sasa tunatoa franga za mingi sana.
Unajikuta inakuwa ni nyingi sana.
Sasa yenyewe unasema hiyo tulitoa budget, watia budget chini kabisa mpaka una regretter.
Naam.
Timu inatia budget chini, management inatia budget chini za bo.
Turudi nyuma kidogo. Unajua kuna swali ambalo kidogo tungependa leo tuzungumzia, lakini ndio hivyo tena unalikwepa na kusema kwamba muhusika mwenyewe hayupo. Lakini kuna mengi ambayo kidogo tutaka kuyafahamu katika swala zima la kuweka baadhi ya mambo kuwa sawa. Kuna sehemu ambako mpenzi wako alikuwa alikwenda. Na tulisikia kama alikuwa ni Kenya. Brimani. Alikuwa ni malengo gani hasa wewe kwa upande wako? Unajua mke hawezi akatoka.
Maana mwe mnitia hii interview juu ya hivyo.
Mke hawezi akatoka na mume hajamruhusu.
Acha nijikaze kuelewesha watu.
Naam. Hebu weka wazi maana hao ndo watu wako karibu.
Usha depuis mnasikia hivyo vitu, ushaona mimi na réagir nini?
Hata kidogo. Naona uko kimya.
Sasa ni
Mpaka nikahakikisha kama unafungwa kinywa vile. Umeshindwa domo.
Nani ananifunga kinywa vile?
Ule aliyomchukua Brimani.
En fait, yeye Balikia alikuwa anaenda Nairobi mu formation. Formation ambaye mama Munga ndio alikuwa anamualika. Ilikuwa anachukua wiki 2. Sasa anaenda mformation, mama kasema basi mie watoto hawezi bakia peke, wewe uende uniprésente. Ndio si alienda Nairobi.
Nafasi yangu.
Alienda mkikazi.
Mimi nilifikiri ni mziki.
Alienda mkikazi. Sasa huyo mtu ni mtu balikutana ghafla. En fait ni connection.
Na ni mtoto wa hapa vile vile.
Ni connection zinakuwaga tokea zamani, kuongea tu kuongea tu kuongea tu kuongea tu kuongea, sasa wakutana ghafla na ikatokea hivyo. Lakini hiyo ya kusema kuchukuliwa kufanya nini na nini Ni maneno ya watu, ni wenyewe wajui sana nyuma nakutana mie na akaa kimya sana.
Ni maneno tu au sio? kimya Ah, ukakaa kimya wewe kama mtu mzima kweli, nimeelewa. Hata mimi pia nimeelewa hivyo.
Ndio.
Kuna kitu ambacho hapa kiko sawa.
Sasa Yenye inatokea mtandao ni changamoto ya maisha, ni kawaida, inaweza katokea shetani anakuiba zamu na ikatokea vile.
Hebu washauri kwanza hawa watu ambao wanamiliki mamedia zao za online kuposti posti baadhi ya mambo.
Mie kitu naweza washauri, kama ulipata shauku ya kucréer page ni juu ya sanaa ya kwetu.
page
Ndio malengo. Sasa tusikuwe tunapatia vitu ya ujinga sana nafasi kuliko kupatia kazi zetu nafasi. Ndio nakutana mtu yuko anabakia anarudilia sujet ile ile, na wakati kuko watu wa mingi biko ma event yabo, tuna préparer tutoe ma muziki, mais anatafuta tu Gave alijinyambia mkabutula ndio anapata.
Ndio anapo, yani aibu za msanii. Yale mazuri yake na ekalia anatanza aibu.
Hiyo haina maana sana juu game yetu ingali changa, ingali inahitaji tuprésente kazi zetu, wenyewe biko nje wanatufuata waone kabisa na sie tunatumika sana zaidi. Ukikuwa na bakia sujet Malkia anaenda Nairobi, Malikia kila mtu yuko anaongea yake, pia wanamwambia alikuwa naikala kwa ule mtu, pia wanamwambia unakutana mtu unakaa tu una créer juu upate commentaire za mingi kwenye ujui réalité.
Naam, nadhani tumeelewa kuhusiana swala nzima la mazungumzo la PSK sijui na Brimani huko Kenya yalikuwaje. Kidogo bwana kiongozi hapa ambaye ni mwenye mwingine amefunga kwa baadhi ya mambo. Hivi ni yapi ambayo kidogo uyapendi hapa jijini kwetu Uvira kwa upande wa game ya muziki? Usiyoyapenda kwenye game ya muziki hapa Uvira? Baadhi ya mambo usiyoyapenda katika game ya hapa ya muziki hapa nyumbani.
Njia gani? Yenye sipendi ni ile mautimu.
Maushabiki ushabiki.
Yaani unakutana hata na wewe hapo uko na timu yako. Yaani juu unapendaka fulani, ifo kuwa na bloquer vyangu tu. Hiyo ndo sipendaki sana.
Ni yapi ambayo unayoyapenda sasa kwenye game ya Uvira? Maana contraire inakuwa na contraire yake.
Yenye napenda juu banaseremuka na basha kuwa bayuai sana. Ni kitu kia mzuri mu game. Sasa bakwe naangalia mufaso ya kufanya hiyo UI. Ni kitu kia mzuri sana mu game. Unafaa kunatokea tukio na inasikilikana partout. Ni kitu kia mzuri. Sasa habayajua kuigérer hivi vitu.
Yani kidogo il faut ma renforcement des capacités.
C'est ça. Inaweza kusaidia sana.
Ni shida gani ambayo tayari umeshawahi kuipata kwenye safari zako na hautotoka kuisahau mpaka kufa kwako? Kwanza tulivyoanza kusafiri Dar es Salaam, sijui kwenda Marwanda, kurudia Burundi.
Kwanza
Ni kipi ambacho unahisi kwamba huwezi kukisahau shida kama uliwahi kuipata miongoni mwa safari zako? Maana ni mengi umeshapitia.
Safari moya unaenda kwenyewe yafikaka bila hata difra mfuko na mtelefone na ujui mwenye kupokea na unité hauna na carte simu hauna.
Na unité una. Niambie kwanza hicho kitu kishawahi kukuta hicho?
Unacheza we. Ndio shakawahi.
Wapi? Kwa wazi ndugu yangu, ameshazima kamera kule.
Ishakawahi, ilishawahi kutokea nikasafiri, yani sina pesa mfuko, sina, sijui naanza wapi, ndo mara kwanza yangu.
Na vocha huna. Aisee. Ikawaje hiyo siku mamba? Maana ni shida, nchi ya watu mfano.
No, ni pesa zilikuwa ziko lakini sikuwa nazo mie. Zikuwa ziko, ifo zifike sasa, zitafika ai. Ifo ma processus na ni busiku binakuwa vigumu, watu wanalala. Kutuma sina nani ya pale. Niyo tu.
Jiji la Uvira. Twende kwanza kwa jiji la Uvira na tukisema tuzame jiji la Uvira liko na komine tatu, ziko na wilaya tatu, liko na Kalundu, ziko na Mulongwe, liko na Kavimvira vile vile.
Okay.
Kwanza Kavimvira, Mulongwe, Kalundu, unahisi wapi kuna mafan base wengi?
Kavimvira, Mulongwe, Kalundu.
Unakohisi tu kwamba una mafan base wengi kuliko pengine kwenye wilaya tatu.
Ewa, nishachanganyikiwa sijui.
Haujui.
Nishachanganya. Piko sehemu unaweza kafika unaona hapa ndio viko mingi. Unaenda ingine sehemu unaona hapa ndio viko mingi. Unakutana sijui kuhesabia hii.
Haujui. Nini maana ya fan kwanza? Kusema huyu ni fani wangu.
Nini? Mtu mwenyewe anakuonesha upendo kabisa bila unafiki vyenye unafanyaka.
Yaani mtu ambaye anakupenda sana.
Anakuonesha.
Kwa hiyo baba anza kuwa mtoto anza kuwa fani wa baba yake.
Sana kuonesha mfano. Pia kipindi bwana nilikuwa pita naenda mu sport, nakutana na ba garçon wa moya. Bakashtuka sana. Sasa kushituka tukapiga picha, après picha bakaenda na ruka. Uko unasikia? Yani wanaonesha furaha.
Tumeongea na Gave leo. Naam.
Unaona? Bale ni bafani. Yani ni watu wenyewe wanakufuatilia sana, wanapenda vile unafanya.
Kazi zako, wanapenda muonekano wako.
Maake anapenda kujua ulikula na nini. Ndio kisi mimi najua maana ya fan.
Naam, wewe unaimba style gani kwanza? Miongoni mwa style ambazo unaimba. Maana nasikia kidogo baadhi ya muziki yako kuna style nyingi ambazo zinaingiliana. Uko mkali wa style gani kwanza?
Mie nakuwa najitahidi kuwa msanii, yani kuwa mwanamuziki wa kujaribu kufanya style zote.
Lakini panakuwa point four. Point four yako sasa ndio kitu ambacho nahitaji zaidi nikijue.
Ewa. Point fort yangu sana. Napendaka kufanya R&B sana.
R&B. Maana uko R&Bist.
Ndio napendaka sana.
R&Bist Mr. Gave. Nini maana R&B?
Ndio napendaka.
R&B. Kwa upande wako.
Maana ya nani?
R&B. Yaani kama letter tatu R&B.
Ewa, bile ya maana vile siwezi nikajua ya maana juu siyasomea muziki.
Haujui signification.
Jinsi tunasikiaga tunajua ukifanya piko style ya R&B hip hop, ushaona maki ndio R&B. Sasa ukiniambia ya maana pale unaweza sema sasa ni definir sasa.
Hauwezi inakuwa kama ngumu.
Sasa mimi sikupita ku tableau noir ya muziki.
Au kusoma muziki. Ni kipaji tu au si?
Ni kipaji nilijikutana kiko Mumie tunakifanya hivi, nikikwambia maana ya hivyo Kweli kabisa.
inakuwa inasumbua. Hebu nipe kwanza kidogo tabia tano za mwanamke ambaye unaweza ukamuoa. Ukizigundua hizo mwanamke hizo tabia tano anazo unamuoa kwa upande wako. Tabia tano tu, mimi nahesabu.
Tabia tano za mwanamke mwenyewe naweza ishi naye.
Unaweza kumuoa. Yaani kuishi naye kabisa.
Kwanza akuwe mwanamke mwenye kujiamini. Mnaelewa? Akuwe mwanamke mwenye kujiamini ya kwanza.
Kwanza. Moja.
Huruma,
Au mwenye huruma. Pili.
Mvumilivu.
Mvumilivu, yatakayotokea yote awe tayari. Ukimtwanga mangumi fresh tu.
No, mimi siwezi twanga mwanamke mangumi.
Twende tatu ya nne.
Ya ine ulisema tano?
Tano tu. Au nyingi?
Mvumilivu. No, haina shida.
Mvumilivu.
Nani nilisema kwanza ya kwanza.
Mvumilivu.
Nilisema mvumilivu, nikasema kujiamini.
mwenye kujituma, yani mwenye bidii, Mwenye kujiamini.
Mwenye kujiamini. Nikisema kujiamini namaanisha ya mingi. Yaani hata bwana kuleta
Yeye anajua kama kesho tutapata peut-être.
Hata make anajiamini mkila kitu. Ah, mie niko na bwana wangu siwezi fanya hivi vingine. Make inamaanisha vya mingi sana pale kujiamini.
Yapo tu bado tungali kutatu.
Huruma nayo nilisema.
Awe na huruma vile vile.
Pia yengine nini napendaka sana kwa mwanamke? Uvumilivu nishasema.
Nishasema uvumilivu.
Yengine nini? Afu anipende.
Au mwenye mapenzi ya dhati.
Na nikikuwa na mwanamke mwenye ananipenda, hata alifanya kosa ya hai. Na mimi najua hii alifanya kosa lakini ananipenda. Siwezi reagir kitu.
Hauwezi kureagir chochote.
Hapa jua ananipenda. Kuko mapenzi iko tofauti.
Ya ujanja ujanja.
Pigo ya sasa, alitumia yake ujanja hapo. En fait uko na unaweza kuwa na mwanamke hauna uwezo wa kukidhi mahitaji yake labda.
Yes.
Na uko na anakupenda na anakuvumilia mkila kitu.
Mnaishi naye kivile tu.
Unaishi naye kivile.
Ushawahi kumpata mwanamke?
Eh?
Ushawahi kumpata?
Ndio.
Ushawahi kumpata?
Ndio, nishawahi.
Kwa hiyo fanya wewe sasa. Na Mwemezi Beach unapafahamu?
Mwemezi Beach.
Mwemezi Beach.
Mwemezi napafahamu, lakini hiyo beach ni mpya ndio.
Mwemezi unapafahamu kwanza?
Home pale.
Ni wapi?
Si Baraka pale.
Naona umeposti kwenye WhatsApp yako status, naona kama sijui utakuwepo pale, sijui Kuna nini hasa?
Mwemezi Beach pale. Sitakuwa moto na moto kule.
Moto gani?
En fait tuko na concert pale utafanya le 25.
Okay. Wewe mwenyewe au
Ni mimi mwenyewe? Hapana, mimi mwenyewe yani nimelipwa.
Ah, kule yani umeshalipwa ili uende ufanye kazi.
Tena kitita kizuri sana.
Kama ngapi hivi mama? Ni siri mimi na wewe. Siku hizi madili yanagongana mzee.
Na hakuna msanii na hakuna Msanii analipiwa mzuri kunishinda mimi.
mara Burundi, Uvira. Kwa nini? Umeroga sana huu mwaka.
Hapana kuroga, kujiaminia tu. Sina njala. Sina njala.
Yaani unapupa na maisha.
Basi utanitishia dala 100.
Jamais.
Hapana. So nifanya kazi ya dala 100.
Kama utazipata tu.
Ah, hapana. Sina njala, sina njala.
Lakini vipi kwa upande wa game ya Burundi na Kongo? Unaona kitu gani ambacho Burundi wametushinda sana? Burundi na Uvira plutôt.
Na Uvira pana
Burundi na Uvira. Maana Kongo tunawazidi sana, mbali sana.
Mbali.
Sasa kwa upande wa Burundi na hapa Uvira, bien sûr que Burundi ni nchi. Kwanza hapo tusamahani sana parce que Burundi ni nchi kubwa tayari kuliko ka Uvira. Uvira ni kavi.
Iko tofauti sana.
Kule wanatushinda nini hasa kwa upande wao?
Burundi siwezi commenter sana. Najua ndio ya pale, lakini siwezi commenter sana. Nisikionekana samwe naingia sana. Lakini tofauti ya pale na hapa yenyewe niona avantage ya pale, bandugu yao wanawasapoti sana kuliko hapa kwetu. Acha niseme wazi, kuliko hapa kwetu. Bandugu yetu biko na ile kusapoti ya maluyenge. Lakini kule bandugu yao wanawasapoti, unakutana huyu ni mtoto wetu. Banajichanga kia fanya concert Australie. Bana wafa aller retour ma visa kila kitu na wanarudia.
Napo kila mtu
Mais hapa hivi unakutana Canada, États-Unis, ba Bernard wanasikia nyimbo ya Sadiba, ba Bernard, ba Belami, weto mwana ale wanalako. Hakuna hata siku washaka ikala sema na sie tukamate watoto wetu wakuye huku bapige hata mu anniversaire. Midomo tu. Na hiyo wakia kubabare tu $100 hiyo, $10 hiyo.
Unakelea maneno mengi.
Hii ni message kwa bandugu yetu bibiko nje.
Unaiwafikie kabisa. Nadhani message imefika ndugu zangu.
Iliwafikie bien.
Popote huko mlipo.
Basadi bao wanafanya manyimbo za bien. Muna enjoy, munasikia bien. Jua nina mwezi fanya kwanza ya watoto wetu wakiwa bapiga hata kwa hii anniversaire kwanza.
Kabisa.
Juu wakienda ni furaha. Banaweza tufungulia njia déjà. Ndo maana unakutanaka sasa mwana ikalaka tu asa, kwa desi sana. Njia yote inawezekana.
Unakuwa desi na life.
Chatema kama utasifia mwanamke unasifia tu. Jua hata uimbe vile batapenda.
Usifisifia hata sema Hakuna chochote.
Vile vile unajikausha. Okay mwana akio kemba inose bya mapenzi ya mapenzi ya mapenzi. Bo wenzangu wanaimba. Mimi niambia, mimi naweza shauri ya Bernard. Naambia mnafanya bien. Ni muziki ya bien. Sasa mie lugha sijui sana na mie sikupendaka yani watu wani nani banitie pembeni sasa huyu ndi msanii wa batu fulani. Mimi nipenda kuimbia batu wote.
Bote. Donc tribu zote.
C'est ça. Sasa nikaambia wenzangu momo wakia hapa hapa kwa hii asili juu mnaipiga bien. Mnaipiga bien. Chose grave. Banafanya fierté ya bien sana, muziki inaenda mbali, unakutana zinaenda ma competition ya Tanzania.
Normalement.
Mais banaweza kosa dani.
Na inakuwa ni sifa sisi yote.
Hey, biko na mafranga sasa bandugu yetu iko mingi sana kule. Kwa bandugu yetu mais banafanya sambla tu. Bafanya siku moja banaenda banafanya concert, ndio tofauti yenyewe iko pale.
Eh bana. Kikubwa ni kuendelea kufanya mawasiliano. Unajua mtu kama mpaka akusaidie, kwanza itabidi na wewe kwanza ulitie wa yani mwisho umefanya ni ndugu yako.
Papa, hakuna. Unaona nyinyi ni share remarquer ni ile kwa complexe moja iko kwa ndugu ni ile nishakafika huku, nikifika kwetu huko wanatuona wa hatari sana. Tukianza wapandisha pandisha huko wataona tu kuliko kawaida.
Kabisa.
Unaelewa hiyo nayo? Wamwe tu sasa siku sisi tunashuka bakwe kwetu nyuma sasa.
Batu pokee na shosho.
Hiyo nayo. Maana gisi mimi nishakafika huku bengine basifikaki sasa.
Mwisho Mwisho wa moto, mwisho wa moto, gisi wanasema Waswahili, mwisho wa moto huwa ni majivu.
Sasa sio bien.
Naomba ni traduire kidogo hii falsafa kwa lugha ya Kibembe.
Si kwangu Mswahili wangu.
Kwa Kibembe.
Kwa Kibembe a a.
Lugha ya Kiswahili mimi nasema, wewe traduire Kiswahili kwa lugha ya Kibembe.
Kibembe sijuaki.
Maana hapo kinidanganya timu nzima ambayo inanizunguka hapa wote ni Wabembe wote.
Mwisho Bwana, mie ni Mbembe ndio, lakini lugha sana Sizoei nani sana.
Hauizoei sana. Mwisho wa moto ni majivu.
Na iweza sikia lakini mwisho wa moto.
Mwisho wa moto ni majivu.
Bwana, acha nisikie tukanisha lugha bure wa.
Ni aina gani kidogo ya maswali ambayo huwezi kupenda kuulizwa kwenye baadhi ya interviews? Ni aina gani ya maswali ambayo huwezi kupenda kuulizwa?
Sijui. En fait, ya maswali siwezi penda kuulizwa ni ile ya kutaka kugombanisha watu. Yaani kunichonganisha hapo unaniuliza huyu fulani na fulani, fulani na fulani fulani.
Kama vile kuchonganisha vile.
Hiyo ndio siwezi penda.
Kabisa. Hivi moshi wa sigara unaumiza eh? Unaleta matatizo ya kiafya.
Nasikiaka hivyo lakini sijui.
Wanasemaga.
Juu naona wanasema hivyo mimi watu wana enjoy nayo.
Wanaendelea wanavuta. Mara yako ya mwisho kuvuta sigara ilikuwa siku gani?
Mara yangu ya mwisho kuvuta sigara. Sijui.
Haujui.
Juu sijui hata wakati
Kwani anayekujua wewe ni zaidi ni nani kama si wewe?
Eh?
Mara yako ya mwisho kuvuta sigara si wewe unaijua?
Sijui, juu sijui hata wakati nishaka ivuta.
Haujawahi kuonja hata kuonja.
Sijui.
Kabisa. So huyu alikuwa ni
Ngoya. Wapi? Mu clip je pense.
Ndio uliwahi kuonja.
Clip. Piko clip oui, piko clip basha ni obligé ni kamate tu sigara.
Ukaitia tu kwa mkono vile.
Ya kazi, juu bien tu ya kazi. Nafikiri ni clip.
Kabisa.
Entre kifukuta mwa vile.
Na ukahisi kwamba mvutaji na ule ambaye iko karibu, ule mwenye iko donc yeye avuti karibu, wewe ndio unavuta, mimi nakaa tu pembeni yako hapa. Ni nani ambaye iko entamé sana maladie kuliko mwingine? Nani iko très exposé sana kwa ile moshi? Kwa hiyo anavuta na ule ambaye anakaa pembeni.
Sijui, piko mwenye apendaki hiyo moshi na piko mwenye moshi saa mie unaweza vuta hapo na ita ni déranger.
Yatakuuzi.
Ya, kawaida tu.
Wewe umezoea sana kukaa na maniga.
Basi sio kuzoea tu. En fait, jo faso yangu tu sijui. Hii ni Mungu sasa.
Haikusumbuagi sana. I say, huyo ni Mr. Gave ambaye ni tulikuwa naye siku ya leo, tumezungumza baadhi ya mengi. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa KTV, endelea kutufuatilia hadi mwisho kabisa, na nikuombe tu kwenye baadhi ya video zetu endelea kushare na wengine, toa maoni yako, endelea kulike baadhi ya video zetu, itakuwa ni kitu muhimu kwako na kwa wengine vile vile. So nakushukuru sana mzee baba.
Asante sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.